Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameshushiwa rungu na Kafu. Tuko na mwamba GB 64 hapa. Walikuwa wamejipanga wana Simba kuelekea Jumapili kwenda kukaa kileleni, lakini rungu la Kafu limewashukia katikati ya mbio zao za kuelekea kukaa kileleni. GB 64, kwema kwanza ndugu yangu.
E bwana, kwema kabisa.
Poleni kwanza ndugu yangu.
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, kila kitu ni majaliwa ya Mungu. Mungu ndo amepanga, basi haina shida.
Bila shaka wana Simba mlikuwa mmejiandaa, mmeanza kununua tiketi, hili nalo limetokea katikati. Wana Simba mmepokeaje taarifa hizi za kufungiwa kuingia katika mchezo huu?
Kiukweli tumezipokea kwa masikitisho, lakini sisi wengine tuliyajua haya kwamba mchuma janga ula na wakwao siku zote, mchuma janga ula na wakwao, na ndio maana kila siku tunapiga kelele, tunaasana sisi jamani ni mashabiki bora. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunatakiwa tusivifanye, umeelewa? Haikuwa na sababu siku ile kujibishana nao wale kiugomvi. Wanarusha vitu unachukua unaweka pembeni, wanarusha unachukua unaweka pembeni, lakini sio kuvichukua kuanza kuwarudishia tena. Hivi vitu tulishaongea sawa, kwa sababu mpira sasa hivi unaonekana umeingiliwa. Mpira sasa hivi una uadui, kwa sababu kwanza mnapokaa mashabiki mnatakiwa msomane, umjui huyu kweli ni Simba, huyu kweli ni Yanga, huyu ni Pamba, huyu ni nani, umeona huyu Azam, umeelewa bwana? Kwa hiyo yote mnapoanzisha vurugu ya aina yoyote, hata hawa maadui zetu nao wanafanya nini? Wanaingilia, wanajifanya kama wanawasaidia, lakini wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo matokeo yake ndo haya, matokeo yake ndo haya.
Wana Simba hasa mashabiki mmeigharimu timu, lakini pia mshabiki wa 12 hata kuwepo katika mchezo huu. Unadhani kwa namna yoyote ile Simba Sports Club anaenda kuathirika katika mchezo huu?
Kuathirika sio ngumu, kuathirika ni ngumu kwa sababu Simba kwanza tayari ishafuzu. Simba tayari ishafuzu. Hata kule tulivyocheza mashabiki hawakuwa wengi, na tulishawahi kucheza mechi ya design hii empty ground. Nadhani ilikuwa kipindi kile cha corona, tulicheza na El Merreikh ya Sudani, umeelewa bwana? Tukaenda tukacheza mechi nyingi tumecheza ambazo hazina hata na ASEC kwao tulicheza hivyo hivyo, mechi ilivyohamishiwa Benini kule. Kwa hiyo Simba mimi nadhani hakuna shaka yani kwamba wachezaji eti watapungua morale ya kitu kama hicho hakuna. Sawa. Timu inachotakiwa ni kupambana, commitment iwe ya hali ya juu, kwa sababu kwanza ni advantage kwetu vile vile, kwa sababu aina ya wachezaji tuliokuwa nao bado vile vile wametoka kwenye vilabu vidogo, hawajazoea kelele sana. Kwa hiyo bado still Simba bado matokeo tutayapata tu, wala haina shida, haina effect yote, ingawa somehow sisi mashabiki ndio tutakosa ile burudani ya kwenda kuiangalia timu yetu na kwenda kuisupport timu yetu, lakini kwa wachezaji mimi sina doubt benchi la ufundi litafanya kazi yake, kwa sababu ni watu wa psychology, wata counseling wachezaji. Wachezaji mimi nadhani watatoa kitu kile kile ambacho tulikitarajia.
Wanasimba, muda si mrefu, kipindi cha nyuma, mwaka mmoja, mlipokea tuzo ya mashabiki bora. Hiki ambacho kimetokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kiongozwa na mashabiki wa Simba kinaweza kawa kimeleta doa lolote katika klabu yenu?
Hili ni doa, hili ni doa na mimi nilishaongea, hili ni doa. Sawa, hili ni doa na ndio maana tulikuwa tunasana sana. Kwa sababu unapopewa tuzo, tuzo ziko za aina mbili. Unaweza ukapewa tuzo positive au unaweza kuwa nini? Negative. Sasa hii kwetu imekuwa negative. Positive ilikuwa ni ile ambayo ilotoa reinforcement ya sisi kuendelea kujitahidi katika kuisupport nini team. Lakini wale satisfaction ndio waliosababisha hivi vitu, kwa sababu wao ndio walianza vurugu, lakini mwisho wa siku watu wa Simba wakashindwa kufanya nini? Wakashindwa kujizuia. Kwa hiyo hii ni negative kwetu, sio kitu kizuri kwetu. Hii imeleta doa.
Wana Simba, kupitia hili sasa mmejifunza nini GB 64?
Hapa wana Simba tumejifunza kwamba tusije tukarudia tena vitendo kama vile, kwa sababu unapopewa adhabu maana yake umefanya kosa. Kwa hiyo usije ukarudia nini? Usije ukarudia kosa, kwa sababu people learn through mistake, people learn through wrong. Kwa hiyo ili uweze kujifunza lazima ufanye makosa. Kwa hiyo makosa lazima upate adhabu. Ukishapata adhabu basi still tayari. Kwa sababu tusingepewa adhabu ina maana watu wangeendelea kufanya vitu kama hivi na wangeweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi. Na hii adhabu ni ya kawaida tu, ni adhabu ndogo, ni mechi mbili na dola kadhaa. Basi mimi nadhani itakuwa ni somo kwetu.
Kwa hichi ambacho kimetokea, unadhani kwa namna yoyote ile wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mashabiki wenu nyinyi wa Simba, mmejifunza lolote, na iwapo itatokea kama kilichotokea, mtaweza kuhimili matukio yanayoendelea?
Tumejifunza kitu, hatuwezi tukarudia tena. Yaani hiyo hatuwezi tukarudia tena. Hata kafu tunawaambia kwa sababu hizi clip zinawafikia. Sawa, hatuwezi tukarudia tena. Ile ilikuwa ni mistake, ni bahati mbaya, kwa sababu no anybody perfect. Kwa hiyo the only God ndio anakuwa yeye perfect, lakini kwa binadamu ni vitu vya kawaida. Kwa binadamu kufanya makosa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo haliwezi likajirudia tena, kwa sababu Simba kwanza hatujawahi kufanya vitu kama hivi.
Sawa, hatujawahi kufanya katika historia, ndio mara ya kwanza kwa mechi za kimataifa. Kwenye ligi tulishawahi kufanya na Yanga, umeelewa bwana, lakini kwenye kimataifa ndio kwa mara ya kwanza. Sisi wa mara nyingi ni watu wa kuonewa tu, lakini mimi nadhani haitaweza kujirudia tena. Tumejifunza kitu tayari.
Bila shaka mashabiki wa Simba duniani kote, Tanzania yote wanakusikiliza GB 64. Una neno gani kuzungumza na hawa mashabiki kuhusiana na hiki ambacho kimetokea?
Kikubwa mwenye uwezo wake, mwenye uwezo wa kukaa kwenye media, mwenye uwezo wa kuposti, tuwaombe msamaha na tuwaombe msamaha Kafu. Sawa bwana, tuwaombe msamaha Kafu kwa sababu kweli tumekosea. Alafu sisi sasa ni kioo. Maana yake ni timu mbili ambazo ni kioo cha Kafu. Sawa, ni Simba pamoja na National Al Ahly. Hizi ndio timu ambazo zina followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, zinafuatiliwa na ndio zinazoleta hamasa kubwa sana katika mpira wa Afrika. Kwa hiyo kitendo kama hichi sisi tunaomba radhi, sawa, kama wana Simba na mashabiki wote. Yaani mimi nabeba jukumu la mashabiki wote duniani wa Simba, kwamba tunaomba radhi Kafu wachukulie kitu cha kawaida tu kwamba sisi ni binadamu, tumekosa, halitaweza kujirudia tena kosa kama hili.
Kutokuwepo kwenu hakuzuii Simba mnyama mkali kukaa kileleni katika mchezo wa Jumapili GB?
Nature kwanza, wewe angalia nature ya jina Simba. Umeelewa? Simba kwenye kelele huwa mara nyingi hata mawimbo yake yanakuwa yanakimbizwa. Lakini hapa sasa tunaenda kuinda kimya kimya. Kwa mimi nadhani tunarudi kwenye upande wa pili. Ukipiga kelele Simba ndo yani ndo unamchochea, na ukinyamaza ndo atakuinda kwa umakini zaidi. Kwa mnyama mawindo yake yako pale pale, lazima uliwe tu.
Upande wa pili wamefurahi bwana kwa hiki ambacho kimetokea.
Wamefurahi bure. Sisi maiti yetu tushazika. Si umeelewa eh? Maiti yetu tushazika, tushasoma tatu, tushainua matanga na tushasoma 40. Kwa hiyo tunaenda kuhitimisha. Umeelewa? Umeelewa? Sisi tushamaliza shughuli. Shughuli ya msiba kwetu tumefanya nini? Imekwisha. Tunasherehekea. Sisi tunaenda kwenye, tulikuwa twende kwenye sherehe. Wao sasa maiti iko ndani alafu ishaanza kuvunda inanuka. Sijui umeelewa? Maiti ishaanza kuvunda ishafanya nini? Wanatakiwa wazike. Sasa wewe ukifurahia mwenzio ambaye tayari ameshazika, anaenda kwenye sherehe, anaenda kuhitimisha. Wewe ambaye maiti iko ndani unamcheka mwenzio kafiwa, na wakati wewe una maiti iko ndani afu ishaoza. Mimi nadhani inawezekana wao wakafanya nini? Umeelewa eh? Wao baada ya kung'oa vitu wanaweza wakang'oa mpaka mavyuma siku ya Jumamosi. Mimi nakwambia. Wanaweza wakang'oa vyuma. Usimcheke mamba kabla hujavuka nini? Hujavuka mtu. Kwa sababu wenyewe wanakajimbo kao wanakwambia tunamcheka mamba na mtu wake tunafanya nini? Tunavuka. Sasa mimi ninawaambia usimcheke mamba wakati hujafanya nini? Hujavuka mtu. Sisi tayari tushavuka, tuko ng'ambo ya pili. Wao sasa wako huku kwenye ng'ambo A, wanatakiwa waje ng'ambo B tuliokuwepo sisi. Ndio kazi wanayo. Kwa hiyo wasiongee sana, wasinene wakamara wazigua wanakwambia. Wasiongee wakamaliza. Unaelewa bwana?
Jicho lako GB limeona nini? Kwenda robo finali?
Robo end. Mimi msemo wangu uko pale pale, Yanga robo end. Mwarabu anakuja kupata sare hapa hapa au anamfunga hapa hapa.
Mwarabu anakuja kutafuta sare.
Mwarabu anakuja kutafuta sare au anamfunga Yanga hapa hapa. Na ndio maana umeona leo alfajiri wameingia tayari mashabiki. Tena wamevaa mamax. Umeelewa? Kwa hiyo wanakuja. Unaona, ina maana tayari wana maandalizi makali, wanakuja kwa tahadhari kubwa sana. Yaani kilichomtokea Simba na Raja Casablanca mimi nadhani ndio inaweza kikamtokea Yanga.
Lakini wao wanakuambia gusa sasa hivi, ile gusa cha twende kwao wamebadilisha sasa hivi. Wanakuambia gusa achia twende robo finali.
Gusa,
gusa achia twende robo finali.
Basi tutaona kama itafanya kazi. Gusa achia imefanya nini? Imefanya kitu gani? Imeenda kucheza na Ibenge. Ibenge alikuwa katika hali gani? Umeelewa? Ibenge alikuwa kashafuzu. Yaani Ibenge amefanya game fair. Umeelewa? Ile inaitwa game fair kwa sababu yeye ni yule ni kama Mtanzania, amezoea sana Tanzania. Mpaka si alikuwa anaishi hapo. Mpaka timu yake inakuja hapa inafanya mazoezi. Leo akiwafanyia ukatili Yanga, angewafunga akawatoa. Singekuwa balaa hapa, na hii ni timu ya wananchi. Kwa hiyo ndio maana akacheza game fair. Kwa hiyo gusa achia, sasa unategemea huyo unaenda kucheza naye gusa achia itafanya kazi? Inafanya kazi katika wakati gani?
Kwa hiyo tambo zao ndio hapo ndio safari yao.
Na tambo zao ndizo zitakazowafanya nini? Ndizo zitakazowaponza. Umeelewa? Tambo zao ndizo zitakazowafanya nini? Zitakazowaponza. Wale ni Waarabu na hakuna mtu mbaya katika kudefense kama Mwarabu. Alafu hii mechi unajua ugumu wa hii mechi unatokea wapi? Swala la Yanga kumfunga Belouizdad goli 4 na kumtoa kwenye mashindano. Na wale wako ligi. Kwa hiyo wale lazima hawawezi kukubali yani mara mbili mfululizo watolewe na Yanga. Hicho kitu hakipo.
Umeelewa? Yaani kwamba Belouizdad katolewa mwaka jana, yaani kwamba timu za Algeria Yanga ndo azifanye ngazi. Sidhani kama Algeria watakubali. Yaani sasa hii ni mechi ya nchi. Yaani wale wametoka kule wamekuja kama timu ya taifa ya Algeria. Kwamba mwenzenu mmeona alichofanywa na nini. Kwa hiyo wanakuja kwa umakini mkubwa sana, na ndio maana umeona wamekuja kwa tahadhari. Washaleta mashabiki, wametanguliza, wanakuja kwa tahadhari. Wanakuja kwa tahadhari kubwa. Kwa sababu kwanza wataangalia ndugu zao walikujaje, the way ile game plan mpaka wanafika Dar es Salaam, mpaka wanakuja wanafungwa chuma nne, wataiangalia ile mechi. Walifungwaje fungwaje, na kikosi cha Yanga ndio hichi hichi. Pacome ndo yule yule, Aziz Ki ndo yule yule, Mzize ndo yule yule, Msonda ndo yule yule, Diarra ndo yule yule, Baka mabeki wale ndo wale wale. Kikosi ni kile kile. Kaongezeka Dube na Chama.
Tukija kwa upande wako GB 64, Simba Sports Club, iwapo utafuzu kwenda hatua ya robo finali, kuna mpinzani yoyote ambaye unamhofia kwamba huyu anaweza akawa kisiki mbele yangu?
Sasa kama nina uwezo wa kucheza na National Al Ahly, na uwezo wa kucheza na Wydad Casablanca na nikawafunga Wydad kafa chuma mbili hapa. Hivi mimi Mwarabu gani mwingine atanitisha? Mimi Waarabu siogopi. Yaani Waarabu sasa hivi hivi ninavyokuambia, mavi yako kwenye nini? Yako kitambaani. Yaani wanaogopa kwamba bwana huyu mwamba sijui kama Mwarabu kashika nafasi ya kwanza anaomba Simba ashike nafasi ya kwanza vile vile. Si umeelewa? Ili asije akakutana na Simba. Hakuna Mwarabu atakayetubabaisha sisi. Waarabu wakubwa namba 1 na namba 2 wanatuogopa sisi, wanatujua. Sisi tumeenda kupata sare na National kwao. Wydad katufunga papatu papatu, kaja hapa kafa chuma mbili, yeye katufunga moja.
Hivi unataka kuniambia Al Ahly anaogopa Simba?
Al Ahly lazima iogope Simba. Al Ahly ana namna Simba. Huyu Benchika tu ndo kaja kututia aibu hapa.
Ile mnapigwa nje
Kutupigishwa nje ndani. Lakini mpaka pale kabla ya Benchika kututia aibu, National Al Ahly na Simba walikuwa wamecheza mechi 8. Simba kashinda 3, National kashinda 3. Kila mtu kashinda kwake.
na wengine wakasema
Simba katoa sare ugenini, National katoa sare nyumbani kwa Simba. Kwa nguvu zili balance.
Wakasema hii ni dabi ya Afrika. Inaweza kawa ni kweli?
Ile ni dabi, hii ni dabi, ndio dabi ya Afrika. Sasa kuna dabi gani nyingine? Dabi ya Afrika ni Simba na National Al Ahly. Ile ndio dabi ya Afrika. Wakikutana vyuma vinaumana. Kwa hiyo hakuna Mwarabu atakayetutisha. Berkane.
Berkane vipi?
Timu zilizokuwa nzuri zilizobakia hapa Berkane na Zamalek.
Zamalek muogope?
Nimeogopa Zamalek. Zamalek anaiogopa Simba kama ukoma. Ufalme wa Zamalek umepotea kwenye mikono ya Simba. 2003 sisi ndo tulovunja ufalme wa Zamalek. Zamalek ndo alikuwa bingwa wa kihistoria, alikuwa na makombe 5. Anatoka kucheza fainali ya klabu bingwa wa dunia na Juventus, Juventus ya moto. Juventus ya kina Zidane, Juventus ya kina Gattuso, Juventus ya kina Cannavaro, Juventus ya kina Buffon nyuma. Umeelewa? Juventus ya moto. Umeelewa? Lakini Juventus ile wanawafunga Zamalek 2-1 kwa shida. Zamalek wanatoka Italy moja kwa moja wanakuja Dar es Salaam. Wanakutana na Simba. Simba yenyewe sasa akina nani? Umeelewa? Simba akina Amiri Maftah, Simba akina Juma Kaseja. Umeelewa bwana? Simba akina ya kina Amri Said Stam, kina Victor Costa Nyumba, Mwampoka, kina Victor, kina Pawasa. Umeelewa? Ya kina Christopher Alex. Kuna Michael Gabriel ndo alikuwa mrefu peke yake. Ulimboka Mwakingwe kulia. Wewe bwana, hiyo Simba hatari. Huku kuna hivyo mapunda, kuna mapunda.
Nawakumbuka wote hao.
Hiyo Simba na balaa. Umeelewa bwana? Dimbani pale kwa Christopher Alex. Zamalek anakufa chuma 1-0 hapa, goli anafunga Manuel Gabriel kwa kichwa. Tunakwenda kwao kule goli moja tena, Kaseja ndo anafanya kuambia mabeki, acheni goli moja, wananipiga na mawe wataniua. Twendeni kwenye mikwaju ya penalti. Zamalek anatoka pale pale Egypt. Zamalek anapigiwa mikwaju ya penalti, Kaseja anadaka penalti 2, Simba hiyo inakwenda hatua ya nini? Hatua ya makundi. Sasa Zamalek anamna Simba.
Na ufalme
Na hatujakutana naye tena, na ufalme wake ndio kaisha hapo hapo. Tulivyomtoa sisi ndio biashara za Zamalek kaishia hapo hapo, wakagombana, wakavunja timu, wakafarakana, biashara yao ikawa imeishia hapo hapo Zamalek.
Bila shaka wanakumbuka vizuri, wana hamu pia kukutana na nyinyi.
Wanaam, tutakutana nao tu. Lakini hawana uwezo.
Wewe uogope.
Hii kauli Yanga wanaitumia tu, lakini Yanga hii kauli hawapaswi kuitumia. Hii inapaswa tutumie sisi Simba. Wewe uogopi? Timu zote Afrika hakuna timu ambayo ina uwezo wa kucheza na Simba alafu isiogope. Umeelewa? Lakini leo unapozungumzia Yanga bora, wanasema misimu mitatu hii Yanga bora. Yanga bora imekutana na timu gani?
Yaani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki ya CAF. Yanga kakutana na nani akamfunga? Kakutana na Neshi. Sare hapa hapa kule kaenda kupigwa chuma. Kakutana na Mamelodi dakika 180 zote sare. Kwa hiyo hajawahi kuifunga timu miaka 10 sasa hivi. Yanga hajawahi kuifunga timu za CAF kwenye renki, kwenye tano bora. Yanga hajawahi kuzifunga. Belouizdad alikuwa nafasi ya 7, sio ya 8, sio ya 9. Lakini hawa waliobakia wakubwa wale wana nusu finali ya mara kwa mara, Yanga hajawahi kumfunga hata mmoja. Hii misimu yote mitatu anaojifanya yeye bora. Si umeelewa? Lakini Simba ashakutana na National tushampiga, Wydad tushampiga mara mbili. Kwa hiyo sisi Mamelodi ndo anatukimbia. Wewe jiulize kwa nini Mamelodi hataki kukutana na Simba? Experience is Tunis, kwa nini wanakimbia Simba? Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna timu iliyoweka standard ya kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Hatuogopi. Umeelewa? Kwa hiyo timu bora kwenye mashindano ya shirikisho ni Berkane. Umeelewa? Na nani? Na mwenzie nani? Zamalek. Berkane tushapiga hapo mpaka wakataka kung'oa magoli, wakataka kuchana nyavu. Au umesahau wewe? Anatujua vizuri. Huyo Zamalek ndo kabisa ana mwaka wa 20 na 21 sasa hivi hajawahi kukutana na Simba. Umeelewa? Kwa hiyo anaijua Simba vizuri. Al Masry anaijua Simba vizuri. Tulipata sare kule kule kwa Egypt bila bila. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Na timu yetu sasa hivi tuna benchi la ufundi na wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza mechi zote. Home and away. Tena away ya Simba ndo anakuwa vibaya mno. Anakuwa mbaya fai akiwa away. Kwa sababu tumecheza mechi tatu za away, tumesuluhu moja, tumeshinda moja, tumefungwa moja. Tena kufungwa wenyewe kwa ajili ya uzembe wetu. Na hii kusuluhu ni kwa ajili ya uzembe wa beki wetu vile vile Shemaro Mshoni. Lakini mambo ya mpira, game fair, mambo yako fresh. Kwa hiyo sisi tushatengeneza standard ya kucompete with any club within Africa.
Endapo Young Africans atafuzu kwenda hatua inayofuata na Simba naye akafuzu, ameshafunga, ataongeza pointi nyingi zaidi ya Simba kwa maana yupo Champions League kuliko Simba Sports Club. Bila shaka anawafuatilia pale kwenye namba 7 ile renki ya CAF. Vipi, hamuogopi?
Hili swala ndio maana dua zetu Yanga asiende. Na hata kama ataenda Yanga ataishia robo finali. Sisi ngoma finali mpaka kulibeba kombe lenyewe. Kwa si lazima tufike mbali. Kama alichokifanya yeye msimu wa mwaka juzi na sisi tunaendelea kufanya hivyo hivyo. Nani atatutisha? Kwa sababu sisi kesho kutwa tunaongoza.